Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kutoa mchango wangu katika wizara hii muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kwa pongezi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa ambayo anaifanya haswa katika eneo la kuboresha miundombinu ya elimu, elimu msingi, elimu sekondari, lakini pia na katika ngazi ya vyuo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ameelekeza pesa zile za Uviko takriban shilingi bilioni 300 kwa mkupuo mmoja kwenda katika sekta ya elimu ambazo zimekwenda kujenga madarasa takriban 13,000 nchi nzima, na sasa tumeweza kuona tija kubwa ya elimu haswa katika eneo la miundombinu. Hii ni historia, ni lazima tuiseme bila kificho, kwa sababu katika uhai wa taifa letu hakuna uwekezaji mkubwa kwa wakati mmoja katika sekta ya elimu ambao umefanyika kuliko kipindi hiki cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nimpongeze pia waziri mwenye dhamana hii ya sekta ya elimu, kaka yangu mtani wangu Profesa Mkenda pamoja na naibu wake Kipanga, lakini na watumishi wote wa wizara hii ya elimu kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya, na kipekee niwapongeze kwa rasimu ile ya sera ya elimu. Ni rasimu ambayo imekuja wakati mwafaka, wakati sahihi. Niwaombe sana sasa muendelee kuchukua na kupata maboresho kutoka kwa wadau mbalimbali ili tuboreshe jambo letu hili na liweze kuwa na tija ambayo tunaikusudia, lakini ambayo itakuwa ya muda mrefu zaidi katika taifa letu. Lakini vile vile niwapongeze kamati, imefanya kazi nzuri, wasilisho zuri, kwa hiyo kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nianze kuchangia katika eneo ambalo kamati imelitaja kama changamoto, eneo ambalo kuna mgongano wa wazi kati ya taasisi mbili za serikali, wizara mbili. Wizara ya Elimu ambayo kimsingi inasimamia sera, lakini kuna Wizara ya TAMISEMI ambayo yenyewe inasimamia utekelezaji wa elimu katika serikali za mitaa. Sasa hawa wawili kuna wakati wanatoa maelekezo ambayo yanawachanganya haswa sekta binafsi. Na kwa bahati mbaya sana sekta binafsi haina chombo ambacho inakisimamia. Hakuna wizara mahususi ambayo inaisimamia sekta binafsi ya utoaji wa elimu. Nyinyi kama wizara mnasimamia eneo la sera peke yake. TAMISEMI wanasimamia shule, lakini wanasimamia shule zinazomilikiwa na umma. Maana yake ni kwamba shule za sekta binafsi hazina msimamizi. Ndio maana kuna nyakati yanatoka matamko ambayo moja kwa moja yanaenda kuathiri utendaji kazi wa shule hizi za binafsi. Sasa niombe kwamba kama ambavyo pia kamati imeshauri, ni vizuri serikali ikatengeneza chombo ambacho kitakuwa kinasimamia sekta ya elimu msingi na sekondari, kwa maana kama Tanzania Education Sector Authority, ili iweze kuchukua wajibu kama wa TCU katika ngazi ya vyuo vikuu, kwa sababu TCU anasimamia vyuo vikuu vyote vya binafsi na vile vya umma. Lakini ukija katika vyuo vikuu vya vyuo vya kati, kwa maana ya vinavyotoa certificate na diploma, ambapo kuna NECTA VETA pale, nayo inasimamia eneo la vyuo binafsi lakini na vyuo vya umma. Kwa hiyo hii itasaidia sana katika kuondoa huu mgongano ambao upo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo ambalo linafanyika si jema sana kwenye sekta ya binafsi. Kuna tozo karibia 17 ambazo zinatozwa katika sekta binafsi. Kwa kweli tunawanyanyasa kwa sababu hawa ni watoa huduma, lakini sisi tunawachukulia zaidi kama wafanyabiashara. Kwa nini ninasema ni watoa huduma? Sasa hivi ukiangalia wanafunzi walioko katika shule za binafsi kuanzia awali mpaka sekondari ni takriban wanafunzi 860,000. Maana yake ni kwamba shule hizi zisingekuwepo, serikali ilikuwa ina wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa na miundombinu, Wanakuwa na walimu, walikuwa na capitation, walikuwa na kila kitu ili waweze kupata elimu. Lakini watoto hawa wakimaliza elimu huko wanakosoma wanakuja kuajiriwa katika taifa hili ambalo pia watatoa mchango wao. Sasa ni kwa nini sisi bado tunaichukulia sekta ya binafsi ya elimu kama biashara badala ya kuichukulia kama wasaidizi na watoa huduma? Kwa hiyo nipende kushauri kwamba tozo hizi 17, kama ambavyo tumeweza kupunguza tozo kwenye kilimo, tumepunguza tozo kwenye mazao mbalimbali, na sasa tutizame tozo hizi katika sekta ya elimu, na tukianza na service levy ambayo kwanza inakinzana na sheria hata ya fedha ya serikali za mitaa. Hili ni jambo la muhimu sana la kulitizama. Lakini pia jambo lingine ambalo ukilitizama hapa utaona kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa katika eneo hili ni idadi ya walimu ambao wameajiriwa na sekta binafsi. Ni takriban walimu ambao wameajiriwa katika sekta binafsi ni takriban walimu 55,000. Hii ni idadi kubwa sana, na hawa huko walipo wanalipa kodi za serikali, lakini pia wanasaidia sasa eneo zima hili la kutoa elimu. Maana yake ni kwamba zisinge kuwepo hizi, hawa nao ilikuwa ni tatizo ambalo serikali ibidi iwatafutie ajira. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana kulitizama sekta binafsi kama watoa huduma na tusiwatazame kama wafanya biashara. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo nilitaka kulisema ni hili la udhibiti ubora ambalo limezungumzwa, na ni jambo ambalo kwa kweli inabidi tutafute chombo ambacho ni huru zaidi kama CAG fulani hivyo upande wa elimu, ili atoke katika ofisi ambayo haina hata mgongano wa kimaslahi na hawa wanaokwenda kuwasimamia. Hii itaongeza tija kubwa sana katika elimu yetu. Lakini lingine ambalo ni kikwazo naliona sasa limekuwa kama ni fashion. Kuna wakati tunazungumza swala la elimu bila malipo ama elimu bure, ambapo serikali inaweka ruzuku pale. Lakini sasa kuna utitiri wa mitihani ambayo inafanyika. Kuna mtihani wa kijiji, kuna mtihani wa kata, wa ujirani mwema, wa jimbo. Kwa hiyo yote hii inakwenda kwa mzazi. Kwa hiyo mzazi huyu huyu aliyeondolewa mzigo wa michango huku anajikuta sasa anachangia mitihani ambayo imekuwa mingi sana. Hatukatai mitihani ni kipimo, lakini hawa walimu nao ambao kila siku wako katika hatua mbalimbali za kuandaa mitihani, mitihani yenyewe inatakiwa ichapwe, inatakiwa isimamiwe, inatakiwa isahihishwe, wanapoteza muda mrefu wa kufundisha. Sisi wote tumesoma katika hizi shule. Huko zamani hakukuwa na utitiri huu wa kupima mitihani ambayo ni mingi kiasi hiki. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba ni busara sana tuangalie eneo hili vizuri kuona kwamba je, kuna tija wa huu utitiri wa mitihani, kwa sababu pia unachukua muda mrefu sana kuanzia kuandaa, kusimamia, kusahihisha na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nadhani kwa maoni yangu inapunguza muda wa kufundisha, na ndio maana sasa watoto wetu saa nyingine labda wanakuwa ni wa matokeo zaidi kuliko wa hali halisi. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho ambalo nitaka kulichangia ni swala la sekta binafsi kama ambavyo nimetangulia kusema na usimamizi mzima wa sekta hiyo, na haswa yale maeneo ambayo bado tunayaona kwamba hayana chombo kinachosimamia. Hivi karibuni ilitokea sintofahamu ya mabasi yanayosafirisha watoto katika haswa shule za binafsi, kwa sababu ndio zenye utaratibu huo, lakini akatoka matamko kutoka kwa kamishina wa elimu na kwingineko, kitu ambacho kwa kweli sio sawa. Ni lazima hawa wadau wakae kwa pamoja waweze kutafuta suluhisho la pamoja. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba sasa hivi tukitizama kwa mfano watoto wanaokuwa bweni wameambiwa waanzie angalau darasa la 5, ni jambo jema, lakini tu lazima watu wakae kwa pamoja, tutizame hizi changamoto vizuri ili tupate suluhisho la pamoja. Kwa upande wa mabasi, tusitake kuaminisha kwamba wanaume ndio watu ambao hawafai katika jamii, kwamba akifanya kosa mwanaume mmoja basi wanaadhibiwa wanaume wote, kwamba sasa kwenye basi awepo sijui mhudumu wa kike na wa kiume. Lakini tunajua kabisa mmomonyoko wa maadili umeigusa jamii yote, wake kwa waume. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante.